Mimi kama Mr. Kimbikimbi, kitu ya kwanza nasema niko Kisumu, niko nyumbani. Nimekuwa kwa pilka pilka ya kwenda kwa matanga ya Ogolla General, may his soul rest in peace. Wakati tulifika pale jana, tulipata kama wamemwaga intelligence, walimwaga watu wenye walikuwa nafaa kumzika General Ogolla na kuomboleza kama sisi tulizuiwa nje. In fact walichukua KDF wa Meru ndio wanatuserve. Kitu ya kwanza, kijana ya Ogolla ni stupid son. That son sio Mjaluo na huyo sio damu yetu. Sisi tunajua damu yetu ni watu wako na akili. Mtoto wa General Ogolla anakaa kama nyaparaumo, anakaa kama Nyabenda, anakaa kama Tudo maiwa piere ovyo ovyo. Sisi wazee tumenyamaza. I'm true son of the lake. I'm true son of Luo. Kitu ya kwanza, kijana ya Ogolla, ili hata hiyo kifo ilimuua baba yake, yeye ndiye angekufa. Angetengenezwa hata unga ya ngano akandwe mandasi iuzwe igawiwe kwa street, ama angetengenezwa chakula ya samaki imwagiwe samaki ikule. Kijana ya General Ogolla angekuwa hata makojoo, tukojoe yeye yote iende Suruai. What shameful boy is he? Alafu alikuwa anamchukia baba yake zaidi hiyo, ametuletea aibu. Alafu ya pili, Baba Raila Amolo Odinga tunasema ni asante sana kwa kitu yenye ulifanya jana. Walikuwa nadhania Ogolla itageuka mambo ya Mboya ama mambo ya huko. Ulifanya kitu nzuri sana, na wenye walikuambia baba uende watch game ya Gor walifanya mzuri. Sababu gani? Ya kwanza, baba wangeleta shida, mimi ningekufa kwa Ogolla jana, sababu mimi nimeingia hapo nimetokelezea para. Watu warefu wenye masuti yenye nakaa black and white wameanza kuni point, ndio huyo hapa naye Mungu niseka, ningepiga matako yenyu. Ya pili, Baba Raila Amolo Odinga, ukombozi wa Kenya iko kwa mkono yako. Oburu Odinga, a brave man. Oburu Odinga, pongezi. Nilikuwa natamani wanipatie huyu kijana ya Ogolla, nikipewa dakika 2 naweza piga hiyo matako yake mbaya sana, because he is a disgrace. He is not true blood of Ogolla. He is not true blood of Luo. He is a Congolese. Congolese ya Congo. Anakaa kama wanamuziki kama Fally Ipupa na kichwa yenye amenyoa kama ya Onyinjo. Ukimwangalia mguu yake yote ni ya left. Why can't he stand upright as a man? Why can't he defend his community? A shameful son. Kwa nini hawezi simama a defend community yetu? Kwa nini hawezi simama na sisi? Yeye amenunuliwa tena, danganywa, anapewa cheo. Ruto, hakuna cheo Ruto atakupatia. Mahali baba unajua nini? Mahali baba yako ameishia. Siku zako, your days are now numbered. Thank God. Wajaluo ni watu wako na huruma, tumekuhurumia. Ujiite tu na jina yetu, wewe ni Mjaluo. Na tunajua wewe ni Mkongo mwenye aliokotwa kwa kichaka kama anakaa kama Homo erectus, tukakuerect, tukakunyoa, ukakuja ukawa binadamu. Sasa hivi unatembea unakaa kama fuko, kaka kibia. Baada ya mazishi ya baba yako usikanyage Nyanza. Na kama wewe unasikia wewe ni mwanaume, kuja Kisumu tu. Ama tembea kwa senta yenu ya Bondo. Asanteni sana.